Majira ya saa 2 usiku eneo la Mtembwa ndani ya hifadhi ya Ruafi, kata na tarafa ya Kate, wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa. Gari lenye namba za usajili T 425 BFF aina ya Fuso mali ya Bakari Kesi likiendeshwa na dereva ambaye bado hajafahamika. Huyu dereva ametoroka baada ya tukio. Likitoka kijiji cha Mvimwa kwenda kijiji cha Wampembe likiwa limebeba shehena ya viroba vya mahindi na watu, na kutokana na mwendo kasi wa dereva wa gari hilo alishindwa kukata kona na gari hilo kupinduka na kusababisha vifo vya watu 14 ambao kati yao wanawake ni 10 na wanaume ni 4, na kusababisha majeruhi ya watu 9 ambao kati yao wanaume ni 6 na wanawake 3. Juhudi za kumtafuta huyu dereva na mmiliki wa hilo gari zinaendelea ili sheria ichukue mkondo wake. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba huyu dereva akijua kabisa amebeba shehena ya viroba vya mahindi pamoja na watu kwa njia ya hatari na ambacho ni kinyume cha sheria, bila kujali mazingira ya barabara katika eneo hilo lenye kona kali, akiwa ndani ya hifadhi na ikiwa ni usiku, aliendesha kwa mwendo kasi na hatarishi uliosababisha hii ajali mbaya ambayo ingeweza kuzuilika. Napenda nitoe rai kwa madereva kuzingatia sheria, kuacha kuendesha magari kwa mwendo kasi na hatarishi, kuacha kubeba abiria katika magari ya mizigo, vitendo ambavyo vimekuwa ni hatarishi na vimekuwa ni vyanzo vya ajali zinazosababisha vifo vya watu wengi na majeruhi. Aidha, natoa rai kwa wananchi kuacha kupanda magari ya mizigo ili kuepusha madhara makubwa yanayotokea pale ajali zinapotokea.